Jina langu ni Kamanda Isaac Opilo na karibu sana kwenye show ambayo ni Stori za Mtaa. Leo hii nimepatana na msanii mmoja ambaye anafanya sanaa ya comedy. Unajua watu wanapenda kuchekeshwa sana, lakini sijui watu wanafanyangaje ndio wachekeshe watu, maana yake kuna watu kuchekeshwa ni ngumu, ni ngumu sana. Niko na kaka mmoja hapa ambaye hii leo anaenda kutuambia huwa anafanya namna gani ndio akaweze kufanya watu wakaweze kucheka. Naam, karibu sana ndugu.
Yeah.
Karibu kwenye show. Hii inaitwa Stori za Mtaa. Tunaongelea mambo yanafanyika mtaa na vitu yenyewe mwenyewe unafanya. Kwanza utaanza kwa kuambia watazamaji majina yako kamili, alafu kutokea pale tutaendelea.
Okay, nashukuru kwa kuniinvite kwa hii show yako ya leo ama ni show yetu ya leo. Okay, mi naitwa Teardrop KE, natoka place inaitwa place ya Kakamega, natoka Kakamega County, but currently niko Bungoma County na nafanya, mi ni stand up comedian, pia nafanya hizi short clips na pia mi ni musician. Yeah.
So umesema unatoka Kakamega. What brought you to Bungoma?
Bungoma actually nilikuwa nimekuja, si nilikuwa nimekuja, niko attachment.
Okay, wewe ni mwanafunzi.
Yeah. Yeah.
Aha.
Mambo na journalism. Yeah.
Naam kaka, umenieleza kwamba unafanya stand up comedy.
Yeah.
Umewahi pata opportunity mahali kwa platform kubwa ama tu tuseme tu platform na ukaweza kuonesha vile unaweza?
Yeah, kwa platforms nimepata kadhaa na hizo ilikuwa kama niko hivyo campus. Kulikuwa na zile cultural days, nilikuwa napata hiyo chance. Alafu pia hapo mtaani pia na kuna kuanga na social hall mahali fulani hapo tu. Nishaenda hapo nikapata chance ya kuperform hapo. Yeah.
How was it? How did people take it?
Experience kulingana na mimi, kuna show moja tu peke yake ndio ilikuwa ilini let down kiasi kulingana na mimi. Lakini hizi zingine experience ilikuwa tu sawa, unaona watu wanafurahi tu, wanaenjoy show yenyewe.
Okay.
Yeah.
Sasa katika hiyo wakati umepata nafasi ya kufanya show kwa stage. Ukiangalia hivi unaona umati watu wamejaa. How do you choose your wordings ndio zinafanya watu waone kwamba you are funny?
So kulingana na mimi hiyo ni ukiangalia unaangalia location penye uko kwanza na ni county gani yenye uko. So unajua kila county inakuanga kama Wamasai wanakuanga wana mambo yao kama wanarukaruka, wanafanya nini, unaona ni kama Waluhya unaona.
Wana mambo yao. Aha. Aha. So una read environment, una read environment kwanza.
Yeah, yeah,
So from there sasa unajua kile unafaa kutoa.
yeah.
Umewahi fanya joke watu wakakataa kucheka?
Yeah, nishaifanya joke watu wakakataa kucheka.
How was the feeling? How do you feel?
Nilifeel ni kama nimejilet down mimi mwenyewe. Lakini kulingana na mimi nilielewa nini yenyewe, ile audience yenyewe. Yeah.
Na nikuulize, how do you push yourself ili uweze kupata nafasi kwenye society ama kwenye hizi areas za kuperform, hizi ma platform? Do you normally push yourself and how do you do that?
I push myself kama hapo hiyo sekta ya kutuma link hivi, unaona nimetumia watu link, wanashare, alafu pia bado na kuna hizi ma pamphlets hizi huwa na share out, naambia watu waende waangalie content yangu. Yeah.
Kuna tu siku mtu amewahi kuapproach akasema nimeona comedy yako and I want to give you an opportunity ukuje uperform in an event kama wedding, kama tuseme yani to event tu.
Yeah, kuna mtu tu mmoja ashaionekana akaniambia hivi niende ni perform kwa birthday. Yeah.
So does comedy pay?
Comedy pays but stand up. Stand up ndo ina pay, lakini ukifika YouTube bado kuna nini kidogo hapo. Kuna hitilafu hapo kidogo.
So what are some of the challenges zenye umepitia kwenye comedy yako tangu uanze comedy? Tunajua sasa tunaongelea comedy.
Tangu uanze comedy, what are some of the challenges ama some of the toughest times zenye umego through mpaka ukaona tu yenyewe manze hii comedy mimi naachana nayo, sitaki kufanya comedy tena?
Challenges ni mingi sana. So like kama kwa stand up comedy hapo unapata umeitwa show, mnaenda mna perform, alafu baadaye unatoka hapo kama hujalipwa. Saa zingine unaenda unapata tena wamenini, wamesabotage hizo manini. Unaona kuna watu wengine wanakuja kuperform, but sasa si wewe, nyinyi mnarudishwa nyuma, unapata siku imeisha kama hamja perform. So hapo unaona ni kama ume waste time, ungekuwa umefanya, umeenda mahali pengine umepata show.
Okay, umeshaipanga joke uende kuperform kwa stage. Ukifika tu pale yani the person mwenye anakuja before wewe, mwenye anakutangulia, unapata anapiga the same joke the same way uko umeplan.
Yeah, nishaijipata kwa hiyo situation. Lakini mtu kama mimi personally nakuanga na backup. So kama huyu mwenye amekuja mbele yangu ametoa the same joke yenye nilikuwa nitoe, nakuja na backup yangu, backup plan yangu na natoa hiyo joke ingine yenye niko nazo.
Yenye itaosha hiyo yenye yani itakusaidia kustand.
Yeah.
Ndio usianguke juu amechukua joke yako.
Yeah.
Unafanya namna gani kusaidia society ama community? Hiyo joke zenye unafanya, does it help people around you ama ni zile tu za bora umefanya?
Jokes zangu pia saa zingine zinasaidia society. Huwezi sema tu yote in general inasaidia society.
Some.
Some of them zinasaidia society kama unapata kwa mayouth kama mimi. Ukitoa hivi joke, unaweza onesha joke fulani hivi but ndani iko na message. Una avoid vitu kama crime, drugs, wanaingia kwa vitu zenye zinaweza saidia kwa society. Yeah, wana involve kwa activities zenye zinasaidia society kama sports hivi.
Society. Yeah, sports nini nini.
Yeah.
Where do you get your inspiration?
Inspiration.
Whom do you, ama wanasema aje kwa kizungu? Unatazamia nani? Yaani ni nani mwenye unafuatilia sana, mwenye anafanya anakusaidia sana kicomedy, kimaisha ya comedy?
Kulingana na mimi si huwa siangalii mtu yoyote.
Wewe ni wewe tu.
Ni mimi tu.
Ah.
Yeah.
Hiyo nayo ni noma sana cause mi watu wengi sana unapata lazima afuatilie mse fulani. Kama wasanii unapata mwingine anaangalia Diamond, mwingine anaangalia sijui Zuchu, mwingine nani. Sasa wewe hakuna mtu unaangalia.
Kulingana na mimi sasa najiona, yani nataka ni make jokes ndio, lakini nataka nifike level penye mtu ananiangalia mimi. So like naona nikiangalia mtu, huyo mtu kuna pahali anaweza kuwa na unapata yani haendelei na nini yake vizuri, unapata pia ameacha kunini, ame give up pia yeye, na ulikuwa una look after the person ama the guy. Unapata sasa pia aki give up, unapata pia mimi na give up.
Pia una give up.
Eh.
Wow, that's a good one now. Sasa wewe mwenyewe umejiaminia kiwewe.
Ni mimi tu mwenyewe.
Hey, yenyewe hiyo confidence uko nayo.
Eh.
Okay, sasa umesema unajisimamia, unajiaminia mwenyewe.
Yeah.
Why comedy? Why not music?
Comedy.
Why not these other things?
Comedy sifanyi kama nini, kama career, yani ni passion tu. Lakini career pia nimeshasoma, nimesomea course fulani. Yenye najua huku mbele nimesomea journalism.
Unaweza itaja tu, unaweza itaja tu.
Yenye huku mbele natarajia ita bear fruits huku mbele.
Mbona uliacha tukianza uliniambia kwamba unafanya comedy na unafanya music. Mbona uliacha music ukalean upande wa comedy? Why not music and comedy?
Okay, kulingana na mimi sasa hii sekta ya music inataka pesa mingi, yani inataka ukuwe na pesa. Juu ukiangalia kama audio production, audio na video production, zote zina cost sana. Lakini ukiangalia kitu kama comedy, comedy hata ukitaka kushoot clip, bora ukuwe tu na simu. Umeshoot clip, umeupload, imeenda.
Chap chap.
Lakini music iko na cost mingi sana.
Kuna cost mingi sana.
Yeah.
So ukaona juu bado uko shule, ukaona comedy the easiest way to go.
Yeah.
So ukipata pesa bado unaweza rudi kwa music.
Bado naweza rudi kwa music.
Unaweza ambia nini msee mwenye ako kule nje Anakutazama, anatazama hii show. Unaweza mwambia nini kwenye hii industry ya comedy na industry ya muziki? Just kumuinspire.
Muinspire. Kama mtu ako na talent na iko ndani yake, asiai give up nayo. Despite penye anatoka ama background yake, asiai give up nayo kwa sababu mi naamini background haimaanishi your back is on the ground. Inamaanisha unaweza enda places na hiyo talanta yako. Si ati usikuwe unategemea tu kitu kama masomo hivi. Juu hii society sahii unaweza kuwa na papers ndio, lakini haikusaidii mahali. Lakini hiyo kitu kama music,
Hiyo ni kama backup plan.
Yeah. Hiyo inaweza kusaidia, inaweza kusukuma mahali. Yeah.
Okay. Hebu si uko na platforms?
Yeah.
Unaweza ambiana platforms zako pia tuone watu wanakupata namna gani, vitu kama hizo.
Hapo YouTube naitwa Teardrop KE. Hapo Facebook niko na page naitwa Teardrop KE subscribers. Ni hizo tu.
Uko tu na hizo mbili.
Hizo mbili.
Okay. Asante sana kwa kuja kwenye show. Kwenye Stori za Mtaa. Na natumai iko siku tena tutakuja kukutana kama umeshamaliza shule na umeshaendeleza aji yako ya comedy to other levels. Kuna tu swali moja nataka kuuliza kabla nitoke. In 5 years time unajiona wapi ndani ya comedy?
Ndani ya comedy najiona mbali sana.
Wapi?
Wapi?
Ehe. Najua mbali ni mbali, lakini sasa mbali wapi?
Ndani ya comedy najiona
ukiwa level zipi, level zipi ya?
Hizi levels kama nitakuwa naonekana hadi kwa TV. Yeah. As in nitakuwa na shows, nitakuwa na run show yangu mwenyewe kama venye Churchill ana run yake. Yeah.
Ah, hiyo ndo ndoto yako.
Hiyo ndo ndoto yangu.
Ah, asante sana.
Yeah.
Naam, huyo amekuwa ni Teardrops. Teardrops ameongelea mambo mengi kuhusiana na comedy na pia ametuambia mipango yake kwenye comedy, vile mambo inafaa ikuwe na vile mwenyewe anajipanga. Tumemsikia na pia inspiration yake amesema yeye ni yeye, yeye ategemee mtu. Bwana, kupata watu kama hao inakuanga ngumu. Kwa mimi pia watu wanaangalianga watu wengine, lakini yeye amesema yeye ni peke yake, man solo, eh? Hapo chini kwa subscription, kindly subscribe na usisahau kubonyeza notification bell tafadhali, ndio nikiupload the next content ukuwa wa kwanza kupata. Isaac Opilo ndani ya Stori za Mtaa. Asante sana kwa kutazama.